Lakini Tanasha Donna ametuaibisha kama Wakenya. Hivyo tu ndo nitasema. Tanasha Donna ametuaibisha. Na wasichana wa Kenya, kale kamdomo mnakuanga nayo nyinyi wajanja. Kwani Tanasha Donna hana wasichana marafiki? Because Tanasha Donna anajaribingi tu kujipendekeza kwa Diamond. Eh? Ile universe Tanasha Donna anaishi hata mimi sijui ni gani, because hata hiyo si ya Marvel. Kama ni ya Marvel ni universe 3000 and 057. Juu mimi sielewi vile Tanasha Donna zile vitu zote Diamond alimfanyia hadi akamwacha, bado anajipeleka huko, anapiga picha na Zuchu. Hizo ni vitu Zari na ufedule yake yote haezi fanya. Ah. Kama kuna mademu wawili nimeona wakishebedu ni Tanasha Donna na Zuchu. Yaani mnataka kuniambia wasichana wa Uganda wako na akili kushinda wasichana wa Kenya? Watanzania nilikuwa najua ni mabongo lala. Juu Zuchu ni bongo lala. Yaani Tanasha Donna hata tangia waachane na Chibudi, huyo dem hata hajaionesha chali, hajai move on. Anaishingi kwa world fulani ya fantasy, ni kama ye na Chibudi watarudiana. Ni sad. Nimeona hizo picha akiingia huko anapeleka mtoi, ni sad. Na I think hapo ndo pali Mobetto amezea Chibudi. Nilikuwa nasikia vitu Mobetto anasema juu ya Chibudi, ati aliambia Chibudi aende afanye DNA palipopote. Chibudi anamwambia hapana, tuende na wewe, mimi nataka kuona. Mobetto akakataa. Akamwambia mtoto mimi naweza mtuma umchukue ufanye naye DNA hospitali yote. Chibudi anataka kucontrol, lakini Mobetto akakataa. Tanasha anapigiwa tu simu akisikia anapandishwa ndege ashafika. Tanasha Donna to be specific. Unanipata? Sijui kama mnajua huyo msichana, but ni sad. Hey, ile kujipenda. Hey, Tanasha Donna tumetuaibisha. Hiyo mimi nakwambia tu for free. Mtu move on, hata mtu uonesha mwanaume ai, si wewe peke yako. Hmm? Tanasha Donna anaishingi tu hivi ile maisha ya fairy tale na nini zinaitwangaje zile diary. Oh, sahii ukienda usome diary ya Tanasha Donna. Oh, I hope I will get back with Chibudi. I really miss Chibudi. Nimemzalia kijana. Nilikuwa nataka kusemaje bro, move on bana. Unatuaibisha sisi wa Kenya. Wasichana wa Kenya wakuagi hivi. Ungetuma mtoto. Hmm? Kwani hauna life? Tanasha Donna tutapata. Na hii ndio shida wasichana wengi wanakuanga nayo. Kuna wanaume wengi potential washatokea. Unajua mimi huambia saa hii unaweza pata tu single mother mfiti, vitu zilimfanyikia na huyo mwanaume mfiti na ako ready kusettle na umchukue ule huo mtoi kitumbani. Usiwahi chukua single mother ule bado anapiga sherehe na anataka kukimbizana na maisha ya social media. Lakini kuna wanaume tu wabaya, tukubalianeni wanaume please. Kuna wanaume wabaya, nyi mnajua, wanapiganga madem, wanadharau madem, unaona? Na hapo ni after amepatia dem ball na dem akajifungua. So mi hata siwezi advise dem akae kwa hizo relationship. So unapata huyu dem alitoka kwa hii relationship alafu anakutana na msee mpoa. Juu kuna watu wapoa kwa hii life, tusiseme watu wote ni wabaya. So sahii utapata Tanasha Donna ameshakatiwa na watu wengi wapoa, lakini anawakatanga tu, anafikiria Chibudi atamrudia. Ni sad. Mi nimeangalia hizo video, yani ni aibu. Hata sikuwa nataka kuongelea hiyo story, nikakumbuka Tanasha Donna ni mtu wa huku Kenya, alafu Kenya kwa kina Tanasha Donna ni Kisumu, Kisumu na Kisii, sisi ni watu hapo ma neighbors. Sasa niko like, jirani, hii ni tabia gani unafanya jirani? Hii ni tabia gani unatuaibisha jirani? Hmm? Tanasha Donna ametuaibisha, ametuaibisha. Hiyo tu, wacheni niseme. Hmm? Zuchu kama ni mjanja vile amezalia Chibudi, aji distance na Chibudi, arudishe mwili yake aendelee na mziki. Lakini Zuchu akiendelea kukaa pale, because hata sijui nasema nini. Chibudi ni Chibudi, Chibudi ni Chibudeng. Mimi niko sure kwa kichwa ya Chibudi. Unajua Chibudi ni mwanaume sasa anafikiria bado Rwanda na Kongo sasa. Hmm? Bana sasa nataka kuwapigia kidude moja kizuri kisichana kirefu pale kia Rwanda. Nikitoka Rwanda sasa pale naingia Kongo.
Nikitoka Kongo pale naingia Ethiopia. Hizo ndo mawazo ziko kwa Chibudi. Chibudi anajionaga yeye ni Bob Marley. Na vile Bob Marley alikuwa anapata watu na mamis mamis. Hivyo ndo mimi nawaambia na mtaniambia sijakuwa wrong. Chibudi haezi kaa na Zuchu. Si ashampatia bola shazaa. Chibudi sahi anataka tu kubembeleza Zuchu kidogo, Zuchu apone, Zuchu arudi stable because mtaniambia Chibudi atakosa kuswaga Tanasha Donna. Enyewe wasichana, nyinyi wasichana sometimes mna complain nini? Ni miaka ngapi since Tanasha Donna waliachana na Chibudi? Tushaiona hata mwanaume. Tanasha Donna angekuwa mjanja, na Tanasha Donna anafaa kujua kitu moja. Sahii amepozisha maisha yake for Chibudi. Chibudi naye anaendelea na maisha yake. Angalieni nani Zari. Zari alishakubalieni mdemo wa kifedule. Eh? Alishazawadi Chibudi. Kuna ufala as much as Zari ni mdemo wa kifedule, haezi fanya. Hmm? Unaona hiyo mnamuitaga boss lady, muiteni akili lady. Kuna ufala haezi tolerate na Chibudi. Because ni ukweli Chibudi alicheat hizo vitu zote. Na before nifike point, nataka kuambia Mwijaku. Ukitaka kuingilia Chibudi mambo ya wanawake, hivi ndo unamuingilia na facts. Si Mwijaku nawaambiaga hii si point. Mtu yoyote ako hiyo Tanzania na ni msanii na anasikia Mwijaku ni mtu hana akili, but hiyo si point. Point yangu ni Zari muiteni akili lady because tafadhalini, Tanasha akirudi, wasichana wa Kenya hawa nawaonaga mko kwa page ya Edgar, sijui mnasema nini, mnakula sijui ukienda huko kwa Edgar unapata huyu sijui anaswaganga nani wa huyu, yani mnachanganyikiwanga. Iteni mkutano, iteni mkutano mkalishe Tanasha Donna chini because Tanasha Donna anaibisha, anawaibisha. Unajua uzuri mimi si msichana, mimi si chichi man. Unaona, hata nikitaka kuwa msichana, unajua saa hii hata nikisema mimi ni mtu transparent, transfluid, mimi si hiyo. Tuongeeni ukweli, mimi ni mwanaume. So wasichana, iteni Tanasha Donna mkutano, mumkalishe, mwambie no, mwanamke ako na akili afanyagi hivi, huyu mwanaume amekubebea akili. Sasa wacha nirudi kwa ile point. Point yangu ni Chibudi ni mwanaume, Tanasha Donna unazeeka. Nishaangalia hata hizo picha nikaona hadi umeanza kunaona huku, yani nimeanza kuona tu unaanza kukaa, miaka pia inakukimbiza, na tunajua hii ni ukweli. Mdem anaonja tu kitu polite, ana polite anachapaga haraka. Hiyo ni kitu nani amemanage. Esther Musila naye hata mumwambie nini na ile miaka yake. Esther Musila amejaribu, amejiweka vipedeje. Hiyo tunawaambia for free. Esther Musila anajibingi watu sometimes anakuanga na ufedule. Mimi sikufurahia ile wakati sijui alichukuliwa enda aonge nini, lakini Esther Musila tumpatieni maua, huyo mwanamke ameweka mwili. Na wasichana yangu mnafaa kwa vitu zote naweza taka mlearn from Esther Musila ni vile ameweka mwili yake. Msilearn vile anajibingi watu, hapana. Angalieni vile huyu mdem ni myang, ako na mahaga. Mi wacheni niwaambie ukweli, niliona hivi Esther Musila ile wakati ya ile show ya Guardian Angel, kusema tu ukweli, skin ule dem ameiva. Sawa, mtasema ni mshosho nini, lakini Esther Musila ni mali. Mi nakwambia ile Esther Musila si kitemeo. Unanipata? Kitemeo ni kitu ile haupendagi ile tu sasa, wacha tu nipige tu sasa because nimetema jaba. Esther Musila si kitemeo. Unajua mi huona hata huyo dem sawa, nawaambia tu kweli, Esther Musila ule anakuaga kwa kamera mnamuonaga, na ule ukimwona hivi amevaa tu kalongi hivi imemshika we anakuanga ameiva, but hiyo si point. Point yangu ni wasichana, angalieni vitu zinafanya Esther Musila anakamiang, mtamuita shosho lakini muangalieni hivi, hajanaona hivi shingo, sijui ako na nyama inahang hivi. Tuambie nini tu ukweli. Sasa Tanasha Donna, wewe ni mtu wa pia kukula, siko sure, naonaga saa ingine nakutanaga na video za Esther Musila na bwanake wanakula mavitu nachoro nachoro, vitu za kipedeshe pedeshe. Mi nanyamaza, anakula vizuri. Tanasha Donna, unasimamisha maisha yako juu ya Diamond. Kigongi, kigongi. Iyawa.
Mi nawaambia hata kama ni kupenda maisha ya nini, hapana. Alafu Tanasha Donna, yani wewe si kama Mobetto, wewe huu mtoi ni wa Diamond, anakaa Diamond. Hata ukisema uendi, Diamond lazima atatuma upkeep. Huyu ni wake. Tanasha Donna, tafuta hata kitu ufanye. Mi nishai kuambia, wachana na mziki. Ule Mkamba akona dread anakudanganya, huwezi imba. Tafuta kazi hata kwa serikali na urembo yako, ufike mahali ujitafutie. Hii mambo Tanasha Donna tunakaa hivi unaenda kutuaibisha huko kwa Diamond. Tanasha Donna hapana. Mi naomba komiti iwekwe ya wasichana wa hookup, wasichana wameolewa, wasichana wa Instagram, wasichana wa TikTok. Wekeni komiti. Tanasha Donna akikanyaga Kenya aongeleshwe. Sitaki kuona Tanasha Donna huko ati unapiga picha na mke mwenza. Tanasha Donna, hutatuaibisha hivyo. Utaangalia tu, unajua mi ni mwanaume najua. Utaangalia mtu amejipendekeza na Chibudi. Unajua sahii Chibudi pale kwa Zuchu akuingiliki. Uzi zimepita kidogo. Hata kama Zuchu alijifungua vizuri, bado pale mambo si bwenyenye. Unanipata? Na Chibudi anapenda bwenyenye sana. Sasa sahii Chibudi alipiga hesabu. Tunaenda birthday ya Tiffah. Nilimwona Chibudi, Chibudi. Chibudi, Chibudi, Chibudi. Ule jamani hatari. Wako airport wanasema sijui wamenyimwa nini ya kwenda South Africa. Mnaweza pata Chibudi alipanga hii kitu yote. Ndo Tanasha Donna atakuje, ndo wadanganye sijui wanaenda birthday. Yaani Chibudi achaneni na yeye. Ule jamaa anapangaga. Namuona hapo airport anajishika Madredi, wako na Mario, wako na Mandi, Nandi. Tanasha Donna atakuwa hapo anakula mchele. Sasa utapata tu amelipiwa tu ndege na analipiwa rent. Na mimi nawaambia Chibudi akawafungulia hivi matext zake. Muone vile anaongeleshanga Tanasha Donna tu. Ni sad. Lakini ni ukweli. So mi hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni Tanasha Donna anatuaibisha. Anatuaibisha majamaa. Hata si, hakuna kitu Chibudi anampatia kubwa kama si kumlipia nyumba na kulipa fee because ya mtoi wake. Na hizo ni vitu Chibudi anaweza fanya because huu mtoi ni wake. Chibudi kwa watoi wote Chibudi hawezi rushia mkono, ni huu wake wa Kenya. Huku anajua kuna yani huyu wake na ni mwanaume anafanana na yeye, hawezi pimanisha kama ule wa Zari. Ule wa Zari pia ni mweupe sana, ni wake ukweli, lakini hauwezi pimanisha huyu wake wa Kenya. Anapenda huyu mtoi, masaa ya Chibudi anapenda huyu mtoi. Tanasha Donna, jiheshimu kidogo. It's time utafute kitu ufanye, hata kuwa influencer. Last time Tanasha Donna alikuja internet, sijui anatuambia sijui mambo ya kuoga, vitu za ufala. Anza kutafuta career, huyu mwanaume atakuacha. Mnasemaga mwanaume anakuacha kwa desert. Mimi ni mwanaume na nakuambia vile niliambia Cartoon. Niliambia Cartoon asiache zile content zake za ufala. Siku hizi Cartoon tu ako confused. Mumuonea tu huruma. Pia unajua kitu ilipeleka huko Cartoon Kajingjong na Tushada. Hizo vitu msichana unatumia zitakumislead. Basi hiyo si point. Nimesema Cartoon, Cartoon Network. Point yangu ni Tanasha Donna, anza kutafuta kitu ufanye. Huyu mwanaume, hey, hapana. Hata kama ni pesa, nye pesa. Pesa inaweza fanya wasichana wafanye vitu zingine. Nimeona hey, hatari. Eh? Nimeona ule jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa alikuwa na drive na Urezo wetu. Ameshika Stefflon Don design ingine na watu tu wanaweza ona Stefflon Don after kukuwa na huyo mtu ndo ameenda Dubai akabuy Rolls Royce. Hii. Na huyu jamaa ako na wife. Lakini do ule jamaa si ni bilionea, unaonanga tu anacheza na ma $100. Wewe unacheza, president wetu aliacha kila kitu anafanya tu anamdrive. Ule jamaa ukienda kwa X, Elon Musk sijui ndo amesubscribe. Sijui kama mna get point yangu. So unajua pia Chibudi ako na upper hand because ako na do na ako na fame. But Tanasha Donna, hata kama ni hivyo, ji respect. Wakenya, mademu wa Kenya, mimi kwa wasichana naheshimu wako na akili. Kusema tu kweli, sisi wote tunajua, nyinyi na mimi mnajua ni wasichana wa Kenya.
So sijui Tanasha Donna tuwe ni sampuli ya wapi? Hata wasichana wa Kisumu hawakuagi wajinga hivyo. Kwanza wasichana wa Kisumu ni vichwa ngumu, mwanaume hawezi wa control hivyo kifedule fedule. Tanasha Donna tunafanya nini? Hmm? Haya, mi yangu ni macho. Zuchu naye nimemfanyia video ka 150. I hope sahi atasikia. Najua I hope Zuchu sahi ataamka afanye vitu vi different. Hiyo tu ndo kitu namuombea. Atoke Chibudi because mtoi, unajua Chibudi haezi acha madem wateseke because ya watoi wake, anapenda watoi. Zuchu wewe hata si kama Tanasha Donna, wewe uko na YouTube channel, Chibudi haezi kunyang'anya. We ni baby mama ule haujaswagwa na watu wengi. Unajua Tanasha Donna, mnakumbuka alikuanga kwa video ingine ya Alikadinya, Ile yake ya kitambo. Wewe toka Chibudi, ukishapona focus na mziki yako. Chibudi atakupatia depression. Angalieni Zari, Zari hajai heal hadi kesho lakini kitu Zari alifanya ni kujidistance, sawa, na Chibudi. Hiyo ndo kitu Zari alifanya, alijidistance na Chibudi 1962. Hajai heal, Zari hajai heal, ndo maana mnamuona bado na vijana wadogo wadogo. Yaani hajai heal kitu Chibudi alimfanya because alikuwa anapenda Chibudi. Sasa wewe Tanasha Donna tuwe ni nani? Tafuta kitu ufanye. Zari hata anakaanga busy anaangalianga sijui biashara za nini. Eh? Wewe yani tu uko huku na diary yako ukienda kulala. Today nilikuwa kwa ule anaongeanga Kijaluo. Today Wajaluo wanasemangaje today? Kawuono I was in that studio with that producer ule Mrasta. We produced a song and I sent Chibudi a message. He didn't reply. Oh, diary, I love Chibudi. Oh, let me go and shower and do my makeup. Alafu analala. Chibudi. Anaimba hizo ngoma za Chibudi anaamka. Oh, diary, today Chibudi has not replied, but I love Chibudi. Analala. Maisha gani hiyo pathetic? Tanasha Donna, tungefaa umeshatoa mwanaume mwingine wa kiPDG saa hii unaonesha Chibudi pia wewe nani? Yaani beauty without brains ni blunder. Hivyo tu ndo nitasema, sitaki kuongea mingi, mseme naongea mingi. Tunaweza ona vile udema anatu embarrass as Kenyans. Hey, hawa ameshikana hivi na Zuchu. Oh, mke mwenza. Mke mwenza gani? Unakumbuka vile ulitimuliwa na vile hao watu waliongea juu yako? Yaani actually kwa mademu wote Chibudi amekuwa nao, mademu wale Chibudi hajai respect ni Tanasha na Zuchu. Ule Mobeto aliyeka mguu chini. Mobeto si fala, Zari si fala. Angalieni kwa mademu wote Chibudi amekuwa nao, ni hao wawili Chibudi hajai respect na hawana akili. Na hata wacheni niwaambie, sahi Chibudi akiachana na Zuchu, afadhali Zuchu ako na kitu anaweza kula nayo maisha, ako na career. Tanasha Donna onge, si Wajaluo mnasema onge. Tanasha Donna onge dire dire, hakuna kitu anaweza kula nayo kwa hiyo career yake. Ni sad lakini ni ukweli. That woman has nothing. Yani wewe ulishindwa kutumia hiyo platform ya Chibudi na bado uko na mtoi wake na unashindwa kutumia. Umeenda huko Tanzania umewekewa wali na mtori umeenda kuona mke mwenza amejifungua. Zari alipiga tu simu, of course mke mwenza. Na Zari niliwaambia alikuwa anaongea anasema ati that girl is strong. Anajua Chibudi ni nani? Si that girl is strong. That girl is foolish. Zuchu ni fala, lakini at least amepata mtoi. Sasa aondoke. Because Zuchu akikaa hapo bado anaandika vitu kwa diary yake kama Tanasha Donna, career yake pia imeisha because pia saizi mnaona. But mimi nataka Zuchu anifanyie kitu moja. Ile naambianga female artist in Kenya, Zuchu a work on her body. Female artist wengi hapa Kenya after kujifungua wanakuaga tu hivi. Eh, hello. Unanipata? Hiyo ndo kitu nataka Zuchu aeke example because tunajua mwili ya Zuchu vile ilikuwa. Nandy unajua mko mmeconcentrate na yeye sana, lakini mliona vile Nandy alirudisha mwili yake, anaweza onesha tumbo. Tusichana twa Kenya, ah. Tusichana twa Kenya twingine hata hatujajifungua, lakini angalieni vile Femi Zero anakaa. Si Femi anaitwangaje? Meno Biva.
Nimesema Femi Zero, Femi Zero Menobiva. Hiyo ni jina moja, Femi Zero, Femi Zero, Femi Zero Menobiva, Femi Zero, Femi Zero, Femi Zero, Femi Zero. Hiyo ni word moja. Menoviba, Menobiva. Hajajifungua sasa, unashangaa huyu ni female artist mgani? Ndio maana nasema nataka Zuchu because sisi wote tumeona video za Zuchu, tumeona yani media ilikuanga hivi, but nataka Zuchu ako example kwa wa female artist. Wasichana, saidieni aka kadem because hana brains. Eh? Saidieni aka kadem please, please msaidieni because unajua at the end of the day si Tanasha Donna anajichomea, si Tanasha Donna ni Kenya. Ah, Chibudisa yake kana kina Jux na Rayvanny Viva eh. Rayvanny naye si mnajua anaendanga Kabete kwa Wasapre. Eh, ananyoroshwaga huko. Rayvanny nawambianga bei zake ni zile "Hi I'm Annette, hi I'm Jane", anapenda hizo eh, akirudi anapigia Chibudi story, nimekuwa pale, wasichana wa Kenya wanakuja tu hivi wanasema majina. Nimeenda Kenya mara tatu. Eh, ule Annette ako sawa. Sasa hii Diamond akikaa hivi, ai, sema nyinyi mnajua nini pale wa Kenya ni wasichana wana ubongo. E, ule unamuona ule naongeanga naye ule hawezi pata boyfriend mwingine, ni mimi peke yake Mondi. Mm? Mimi ule nampigia baby mama mgani? Mimi baby mama wangu ule ananiletea kichwa ni Zari. Mm? Zari na Mobeto. Mobeto analeta kichwa lakini nilimwambia simtumie hadi cent. Silimuona na Rick Ross na nikamwona na mtu mwingine. Mobeto naye anakuwaga confused. Niliona video fulani, hey, mamake, hey, wasichana. Hey, pesa, pesa, pesa. Mamake ana kiss. Hey, yawa. Mi wacha tu ninyamaze. Hey. Vitu zingine naonaga tu kwa hii life. Nastuka. Mliona hiyo video ya Masa Mobeto akikiss husband ya hey, ni sad. But hiyo si point sasa Diamond. Mimi ule ananiletea kichwa ni Zari, lakini Zari unajua ule msichana ni wangu. Sasa natumaga kitu za birthday pale, but Zari hata situmagi kitu, manake Zari ana hera. Tanasha naye nakuaga nimecontrol. Nikimpigia tu hivi Diamond, nikimpigia tu hivi anakuja. Zuchu naye mnajua hawezi enda mahali, hawezi enda mahali, hata nifanye nini, ataenda wapi? Mi ndo memjengea career, hata nifanye nini, naenda na mcheza na anarudi. Ni sad. Na kama wasichana mmeona mwezi, tutaambia serikali iingie kati. Tanasha Donna akitoka tu hivi TZ anashikwa, anapelekwa mahali, anapigwa counseling. Juu nimeona wasichana, yani ni kama mnacheka Tanasha Donna. Hmm? Because niambieni hizo miaka zote Tanasha Donna hajai move on, hajai move on. Hey, msiwahi laumu wanaume ati men will leave you sijui in the desert without water. Who told you to go to the desert? Unajua ndio hii point. Men will leave you in the desert without water. Huyu mwanaume alikupandisha gari mnaenda desert. Wewe ushaiona nini huko kwa desert? Hata hakunaga maji kwa desert, hakunaga mti kwa desert. Wewe msichana uliingia kwa hiyo gari, unaenda kwa desert. Nani alikwambia ushuke hiyo gari uko kwa desert? Unajua huyu mwanaume. So in fact tunafaa kublame nyinyi wasichana mnapanda hiyo gari mkienda huko kwa desert. Hiyo tu ndio point yangu, mi sina mambo mingi. Who told you to go to the desert? Because tuambia nini ukweli, who is advising Tanasha? Yani Tanasha hauna hata mababy girls. Eh? Anaitwa ngani udem? Udem anaitwa nani? Kuna kasichana kengine kichwa ngumu. Eh, wife ya